Mara nyingi tunafahamu kuwa watu wengi ambao wamefanikiwa kwa namna tofauti huwa na watu wanaowatazama kama role models. Japokuwa nchi nyingi za Afrika bado hazijaendelea na zinakabiliwa na matatizo mengi ya uchumi, wapo Waafrika ambao wanatajwa kuwa na ushawishi mkubwa kwenye sekta mbalimbali zinazoleta maendeleo ikiwemo biashara, elimu, namna ya maisha, yani tamaduni za Kiafrika na maeneo mengineyo. Na hawa ndio baadhi ya Waafrika wanaotajwa kuleta maendeleo na kutazamwa na wengi kama role models wao. But the good thing ni kwamba yupo Mtanzania mmoja katika listi ya watu 10 wanaotajwa kuwa na ushawishi mkubwa barani Afrika. Na mtu wa kwanza anayetazamwa kama role model ni Bozoma Saint John. Huyu ni mwanadada Mmarekani mwenye asili ya Ghana, anajishughulisha na masoko ya muziki na burudani na amekuwa akiongoza matamasha ya muziki kuhusiana na kampuni za Pepsi. Kwenye jitihada zake kama mkuu wa masoko katika muziki na burudani, umempa nafasi ya kumtambulisha kama mwanamke mbunifu na kutambulika katika Billboard nchini Marekani, na sasa ni ofisa mkuu wa brand ya Uber. Na nafasi ya pili imeenda kwa mwanadada Chimamanda Ngozi Adichie. Ni mwandishi wa riwaya kutokea nchini Nigeria. Aliandika vitabu kama Purple Hibiscus na Americana. Aliongea pia kuhusiana na mchango mkubwa wa wanawake duniani na kutetea haki zao mwaka 2012 na kuipa jina la We Should All Be Feminist. Suala hili liliwagusa wasanii wengi kutokea nchini Marekani kama Beyonce, ambaye alichukua baadhi ya maneno na kuyaweka kwenye wimbo wake wa Flawless mwaka 2016 Oktoba. Nafasi ya tatu amechukua Liya Kebede. Huyu ni mwanamitindo kutokea Ethiopia. Nafasi ya nne amechukua Khoudia Diop. Huyu ni mwanamitindo wa Ufaransa mwenye asili ya Kisenegali. Nafasi ya tano amechukua Akon kutokea nchini Marekani mwenye asili ya Senegal, na anafanya mengi ili kuinyanyua Afrika kufika sehemu fulani, na alianza kuzindua mitazamo hiyo mwaka 2014. Kampuni yake ya Solectra ina miradi ya umeme 200,000 yenye uwezo wa kufanya kazi kwenye nchi kama Mali, Niger, Senegali, Burkina Faso, Sierra Leone, Gabon, Republic of Congo, Namibia, Madagascar, Kenya na Nigeria. Nafasi ya sita amechukua Bonang Matheba. Huyu ni mtangazaji wa redio na TV kutokea nchini South Africa. Ukiachilia mbali na ushawishi mkubwa wa mashabiki juu ya kazi yake, amefanikiwa kutengeneza kipindi chake kinachoitwa Being Bonang. Na nafasi ya saba ameshika DJ Black Coffee. Huyu ni msanii kutokea nchini South Africa. Amekuwa msanii aliyetikisa tasnia hii ya muziki baada ya kuachia wimbo wake wa Dance Again, ambapo ulipokelewa vizuri na watu wengi walitumia muda wao kupost video clips wakiwa wanaimba nyimbo hiyo na kucheza kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo ilimfungulia mlango zaidi baada ya msanii kutokea Marekani P Diddy kuupenda wimbo huo. Alitengeneza historia nyingine mwaka 2016 baada ya kupokea tuzo ya BET Awards kama Best International Act na kushinda tena tuzo kama Best Deep House DJ mwaka huu wa 2017. Nafasi ya nane imeshikwa na Warsan Shire. Huyu ni mshairi anayeishi na kufanya kazi zake Kenya, lakini ni mzaliwa kutokea Somalia, na kazi zake zimepata kutambulika baada ya msanii kutokea Marekani Beyonce kutumia baadhi ya kazi yake katika album yake ya Lemonade ya mwaka 2016. Na nafasi ya tisa inaenda direct kwa Mtanzania pekee aliyebahatika kuingia kwenye hii list ambaye ni Flaviana Matata. Flaviana Matata anatambulika na kujulikana kama mwanamitindo anayefanya kazi nchini Marekani. Kazi yake ya umodo imewavutia wengi na hivyo kumfanya kuwa mmoja wa watu kutokea Afrika kuigwa na kupendwa. Flaviana Matata amejitahidi kuupunguza umaskini kwa kiasi kikubwa barani Afrika kupitia taasisi yake ya Flaviana Matata Foundation. Taasisi hii imewainua wasichana wadogo na wanawake kupitia elimu na mafunzo yanayotolewa. Baadhi ya miradi ambayo taasisi hii ya Flaviana Matata Foundation imefanya ni Binti Boxes Donation inayotoa misaada binafsi kwa zaidi ya wasichana 100 Bagamoyo na kupata ufadhili kwenye elimu. Nafasi ya 10 imeshikwa na Loza Maliombo. Huyu ni mwanadada kutokea Ivory Coast, ni mbunifu wa mavazi na kazi zake zimetumika na msanii Beyonce kwenye album yake ya Lemonade. Na hiyo ndio top 10 list ya Waafrika wanaotajwa kuleta maendeleo na kutazamwa na wengi kama role models. Endelea kutembelea social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kutembelea kwenye Twitter page yetu ambayo ni AyoTV na website yetu ya millardayo.com, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kuendelea kupata stories na updates kama hizi. Hii ni AyoTV Entertainment and my name is Bina Kasembo.
Millard.
Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.